Mafundisho potofu yamekuwa ni mengi na yamekuwa yakiongezeka ambayo yamelenga kuwapoteza hata wateule. Neno la Mungu linasema watatokea manabii wa uongo, watumishi wa uongo, walimu wa uongo ambao watafanya ishara na ajabu yamkini kuwapoteza hata walio wateule. Sasa ipo hivi, mafundisho potofu yamezagaa duniani kote. Mtu anapokuambia kwa habari za kurudi kwake Yesu Kristo na akakutajia mwaka na siku na tarehe ambayo atakayorudi Yesu, huo ni uongo na hayo ni mafundisho potofu, kwa sababu neno la Mungu limeweka wazi kwamba saa ile atakayokuja mwanadamu hakuna anayejua. Kwa hiyo asitokee mtu yoyote akakwambia kwamba mwaka, tarehe na siku ambayo atakayorudi Yesu, hilo sio kweli, kwa sababu neno la Mungu limekwisha kuweka wazi kwamba saa ile na majira yale hakuna anayejua. Kwa hiyo mafundisho hapo mengi potofu ambayo hayajalenga kumwokoa mwanadamu na kuiokoa nafsi yake ili ikutane na Mungu. Mara nyingi tumekuwa tukiona watumishi, baadhi ya watumishi kabisa wakisema kwamba kipaumbele cha kwanza cha mtu yoyote ambaye ni Mkristo sio kwenda mbinguni. Huo ni upotoshaji, ni mafundisho potofu. Neno la Mungu linasema na Yesu Kristo alisema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake na mengine yote mtazidishiwa. Kwa kipaumbele cha kwanza kabisa cha wewe Mkristo ni kutafuta ufalme wa Mungu, sio pesa kama watumishi wanavyosema. Neno la Mungu linasema kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, hayo mengine tutazidishiwa, ikiwa na maana kwamba tunayo, ndio maana utazidishiwa. Kwa hiyo haki ya Mungu na ufalme wa Mungu ndio utakao kupa hayo mazidisho. Watu wengi wamekuwa wakiamini katika kwamba pesa kwanza, Mungu baadaye, lakini nataka nikwambie Mungu ndiye anayetupa nguvu za kupata huu utajiri. Nyakati za mwisho Biblia inatuambia kwamba yatakuwepo mafundisho yenye kupotosha. Kwa hiyo watu wengi wanapotosha kwa nyakati hizi, wakiwaamuru watu kwamba wajiepushe na mafundisho ambayo Mungu aliamuru tuyapate, ambayo inaweza kutukutanisha nafsi zetu na Mungu. Leo hii imekuwa kama ni ushamba mtumishi wa Mungu kukemea dhambi kanisani. Watu hawataki dhambi ikemewe kanisani, watu hawataki neno la kweli ihubiriwe, lakini wanataka tu miujiza itendeke. Lakini kumbuka kwamba shetani yeye mwenyewe anaweza kufanya miujiza. Shetani yeye mwenyewe anaweza kutenda hiyo miujiza ambayo unaikimbilia. Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba hubirini injili ipasayo toba iletayo ondoleo la dhambi, kwa sababu injili ni uwezo wa Mungu ambao unaleta wokovu kwa kila mtu anayeamini. Injili ambayo haileti wokovu, ambayo haiwezi kukupa neema ya wokovu na kukutana kwa Mungu, hiyo inakupeleka katika maangamizo makubwa sana. Kumbuka kwamba kanuni ya kwanza ya Mungu ni utakatifu. Kwa hiyo popote ambapo huhubiri kwa habari ya utakatifu, ndugu yangu, tafuta kumtafuta Mungu, kwa sababu hamna atakayemuona Mungu asipokuwa na utakatifu. Lazima uhubiriwe injili ya utakatifu na uso utakatifu. Hayo mengine yatafuata, utazidishiwa, lakini cha kwanza ni kuiponya roho yako na jehanamu ya moto. Kwa hiyo nyakati za mwisho yatatokea mafundisho yenye kupotosha, mafundisho ya uongo, watu wakipotezwa kwa sababu ya ishara na miujiza ambayo inatendeka, wakiamini kwamba hapo ndipo Mungu. Watu wengi wanaamini popote penye kusanyiko kubwa hapo ndipo penye Mungu. Lakini mimi nataka kukuambia hivi, Yesu alisema msihofu enyi kundi dogo, kwa sababu Mungu ameona vema kuwapa ule ufalme. Maana Biblia inasema kwamba njia ni pana ambayo inaenda upotevuni, lakini njia inayoenda uzimani ni nyembamba na imesonga, na wanaoiona ni wachache. Kwa hiyo nataka kukuambia kwamba jambo la kukuweka na kulikumbuka kwenye maisha yako na kwenye akili yako, utakatifu ndio kanuni ya kwanza ya mtu kuingia mbinguni. Nyakati za mwisho mafundisho yatakuwa ni mengi, yataongezeka na maarifa yatakuwa mengi. Kwa hiyo ndugu, chunguza mafundisho, yapime au mafundisho unayopewa. Je, yanaiokoa roho yako au yanaiangamiza roho yako? Neno la Mungu linaturuhusu kwamba tuzipime na kuzijaribu roho. Roho yote ambayo haikiri kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, hiyo ni roho ya mpinga Kristo. Kwa hiyo wapo watu wanaompinga Kristo kwa kusema kwamba kipaumbele cha kwanza sio kwenda mbinguni. Lakini nataka nikwambie kipaumbele cha kwanza cha Mkristo yote anayemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake ni kwenda mbinguni. Ole wako wewe ambaye hauamini kwa habari ya kwamba kipaumbele cha kwanza ni utakatifu, unaamini katika fedha tu. Ndugu yangu, kipaumbele cha kwanza cha kumuona Mungu na kuingia mbinguni ni utakatifu. Tafuta utakatifu sana, maana wenye moyo safi na roho takatifu ndio watakaomuona Mungu.